Katika nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kitu kimoja tunachojua kuhusu Mungu wetu kwamba ni Mungu wa utaratibu. Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Haleluya. Haleluya. Na ni Mungu ambaye katika huo utaratibu alionao hupangilia vitu. Hupangilia vitu kabla havijawa. Haleluya. Sisi tunaweza tusijue kitatokea nini baadaye, lakini Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tangu kuumbwa kwa ulimwengu alikuwa hivyo. Haleluya. Ndio maana tunasoma katika kitabu cha Mwanzo. Ile mistari ya mwanzo kabisa tunayosoma pale inatuelezea kuhusu uumbaji. Na tukiangalia zile siku ambazo Mungu aliumba, tunaona ni siku, zilikuwa siku ngapi? 7. Lakini kwenye hizo siku 7, siku 6 Mungu alifanya kazi. Ya 7 akapumzika. Kwenye zile siku 6, kuanzia siku ya kwanza mpaka ya 5, Mungu alikuwa akimuandalia mwanadamu mazingira. Mazingira ya kumwezesha kuishi, mazingira ya kumwezesha kuzaliana, mazingira ya kumwezesha yeye kukua na kutanuka na kufikia ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe. Na haya maandalizi Mungu aliyafanya kabla hajamuumba Adamu na Eva. Ina maana kabla hajafikiria kuwaumba, alifikiria kuwaandalia mahali. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiangalia utaratibu huo Mungu aliotumia, ndio huo utaratibu Mungu anautumia leo kwenye maisha yetu. Hakuna kitu ambacho kinatokea kwenye maisha yako bila Mungu kukiona tangu kikiwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Na inawezekana uko mahali ambapo ukiangalia maisha yako unaona hayaleti maana. Lakini nikwambie, kwa jicho la Mungu kuna kitu anakitengeneza katikati ya hiyo hali ambayo wewe ukiangalia huelewi. Kuna kitu anakitengeneza na kinafanyika kwa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na vile Mungu anavyotenda kwa utaratibu, anatutegemea sisi tusimame kwenye nafasi zetu. Sisi kuwepo kwenye nafasi kunafanikisha lile kusudi Mungu alilonalo juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kila mmoja kuna nafasi ambayo Mungu amekuweka. Na ninapozungumzia nafasi, inaweza ikawa ni cheo, inaweza ikawa ni mahali unapoishi, mahali unapofanyia kazi, inaweza ikawa ni huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako. Hiyo ni nafasi ambayo Mungu amekupatia. Na katika hiyo nafasi Mungu aliyokuweka, Mungu amekupa jukumu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokuweka kwenye nafasi, hakuweki tu mahali akakuacha hapo bila kukupa jukumu. Yeyote anayefanya mambo kwa utaratibu lazima awe na utaratibu wa kupangilia majukumu. Haleluya. Tusome katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2. Tutasoma mstari wa 15 mpaka wa 17. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 mpaka wa 17. Biblia inasema, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni, ailime na kuitunza.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakayokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimezungumzia kuhusu namna Mungu alivyoandaa mazingira kwa ajili ya Adamu na Hawa. Lakini baada ya Mungu kuandaa mazingira, baada ya Mungu kuumba dunia na vyote vilivyomo, ndipo siku ya sita Mungu akamuumba mwanadamu na akampulizia pumzi ya uhai. Na baada ya huyu mwanadamu kuwa hai, ndipo Mungu akamchukua na kumuweka katika bustani ya Eden. Kwa maneno mengine, Mungu alimchukua Adamu akamuweka katika nafasi. Na alipomuweka katika nafasi ambayo ndio ilikuwa bustani ya Eden, akampa majukumu ailime na kuitunza. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja wetu kuna namna Mungu ametuandalia. Kabla hatujazaliwa, Mungu aliandaa mazingira kwa ajili yako. Hata siku moja usifikiri kwamba ulizaliwa kwenye hiyo familia kwa bahati mbaya, ama umezaliwa Tanzania kwa bahati mbaya. Mungu aliandaa utazaliwa wapi, utalelewa kwenye familia gani, utasoma wapi. Kila hatua Mungu aliisimamia ili kuhakikisha amekufikisha hapa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika nafasi Mungu aliyokuweka kuna jukumu Mungu amekupa. Jukumu linaweza likawa ni katika kazi yako. Inawezekana wewe ndio mtu unayetegemewa ofisini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika nafasi hiyo Mungu anategemea wewe uwe na mguso chanya kwenye maisha ya wanaokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kwenye familia, Mungu anategemea usimame katika nafasi yako. Kama dada, kama kaka, kuhakikisha ile familia iko na umoja, kuhakikisha ile familia imejawa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja kwenye familia iliyotokea, kuna namna ambayo mkikutana kama familia alafu akakosekana mtu mmoja, mnaona kuna kitu kimekosekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Labda huyo mmoja ndio mcheshi kwenye familia. Kwa akikutana wengine yeye hayupo, kunakuwa na kimya. Lakini akiwepo huyu ambaye ni mcheshi, panakuwa na changamko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inawezekana huyu muhusika asijue ile nafasi yake kama ni sehemu ya kuunganisha ile familia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hii ikupe kutafakari, kujua ni nafasi gani Mungu amekuweka kwenye familia, kwenye mahali pako pa kazi, kwenye kanisa, kwenye huduma. Bwana Yesu asifiwe. Kutambua nafasi yako kutakufanya wewe kufanya kazi kwa ufanisi. Hata unapofanya kazi ya Bwana, unapotambua nafasi yako, unakuwa katika mahali ambapo unaweza kutembea katika ubora ambao Mungu amekukusudia. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alipomfanya Adamu, akamuweka kwenye nafasi na akampa majukumu. Ndivyo kila mmoja wetu. Hakuna ambaye yuko hapa na anasema mimi sio wa muhimu. Hayupo hata mmoja. Kila mmoja kuna nafasi Mungu amekuweka na kuna majukumu amekupa. Sasa ni sisi kutambua ni nafasi ipi Mungu ametuweka na ni majukumu gani ambayo Mungu ametukabidhi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma hicho kitabu cha Mwanzo, hiyo sura ya pili mistari ya kuendelea, utaona kuanzia sura ya kwanza mpaka ya pili, utaona namna ambavyo Mungu aliwaweka Adamu na Hawa katika bustani ya Eden, lakini Mungu alikuwa na utaratibu wa kuwatembelea. Kila siku jioni Mungu alikuwa akitembea katika bustani ya Eden kwenda kukutana na Adamu, kuzungumza na Adamu, kuwa na ushirika naye. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alikuwa anapoenda hiyo jioni, anapotembea katika bustani ya Eden, alikuwa anategemea kumkuta Adamu katika nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuwa katika nafasi yako kuna faida moja. Ukiwa kwenye nafasi yako, mara zote Mungu atakutana na wewe hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika mahali ukaona kuna namna Mungu hazungumzi tena na wewe, kuna namna umepoteza ule uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, jikague. Je, upo kwenye nafasi Mungu aliyokuweka? Umesimama kwenye nafasi Mungu aliyokuweka? Haleluya. Tukiendelea mistari ya mbele hapa, tutaona namna ambavyo Mungu alipomkosa Adamu katika nafasi yake, aliuliza swali, uko wapi Adamu? Haleluya. Hilo liwe swali kwetu mchana wa leo. Jiulize, uko wapi? Badala ya Adamu weka jina lako. Uko wapi? Je, upo katika mahali ambapo Mungu alipakusudia? Umesimama katika nafasi Mungu aliyokuweka? Bwana Yesu asifiwe. Shetani mara zote anatafuta mpenyo wa kututoa kwenye nafasi. Na tunapotolewa kwenye nafasi, tunapoteza ule ushirika na Mungu. Tunakosa kumuona Mungu kwa sababu hatuko kwenye nafasi aliyotuweka. Haleluya. Adamu alikuwepo kwenye nafasi. Wakati mwovu anaenda kumdanganya ili atoke kwenye nafasi, alimkuta kwenye nafasi. Lakini baada ya kupandikiza mbegu ya uharibifu, mbegu ya mauti, Adamu alitoka kwenye nafasi. Kilichomfanya Adamu atoke kwenye nafasi ni kwa sababu alijiona hastahili. Alijiona ameshaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Na pale mahali ambapo alikuwa akikutana na Mungu, Mungu alifika na hakumkuta hapo. Sasa unaweza kutafakari, Mungu alipomuuliza Adamu uko wapi? Ina maana Mungu alikuwa hajui Adamu yuko wapi? Ama Mungu hakuona kilitokea nini kabla ya yeye kwenda pale kwenye bustani ya Eden? Aliona kila kilichotokea na alijua Adamu amejificha wapi. Lakini hili swali lilikuwa sio Mungu kutaka kujua Adamu yuko wapi, lakini alichokuwa akimuuliza ni kwamba Adamu, sikuoni kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi tunapitia kwenye maisha, lakini tusiruhusu shughuli za dunia na changamoto tunazopitia zitutoe kwenye nafasi yetu ambayo Mungu ametuweka. Bwana Yesu asifiwe. Mara zote hakikisha hata kama unayopitia ni magumu kiasi gani, baki kwenye nafasi.
Simama hapo kwenye nafasi, kwa sababu hapo ndipo mahali Mungu atakutana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika maswali ambayo tunapaswa tujiulize mchana wa leo kuhusiana na nafasi, ni hilo swali la kwanza, ni kwamba je, uko wapi? Bado uko kwenye nafasi? Na kama hauko kwenye nafasi, leo Mungu akupe neema ya kugundua ni wapi ambapo ulitoka nje ya nafasi yako. Na Mungu akupe neema ya kurejea kwenye nafasi yako ili Mungu akutane na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo tunaona kwenye hiyo Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 11. Mwanzo 3:9 mpaka 11. Inasema, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kutolewa kwenye nafasi kunaungamanishwa na sisi kutokusimama katika jukumu ambalo Mungu ametupa. Pale ambapo unakuwa hujasimamia jukumu Mungu alilokupa, taratibu unatolewa kwenye nafasi. Na adui anatafuta huo mwanya wa kukusahaulisha majukumu yako ili akutoe kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna namna fulani ulikuwa unaenenda kama muamini na unaona kwamba unalega ama umeacha, leo Roho atukumbushe na kutusaidia kuanza upya. Kama ulikuwa na maisha ya maombi na sasa hivi imekuwa ni mzigo kuomba, Roho Mtakatifu akusaidie kurudi katika hilo jukumu ambalo Mungu amekupangia. Hiyo ndo namna pekee tutaweza kusimama kwenye nafasi. Haleluya. Kwa chochote ambacho adui anaachilia juu ya maisha yetu kutupiga, kutuyumbisha, tusiruhusu kitutoe kwenye nafasi Mungu aliyotuweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jambo la pili hili tunaliona katika Mwanzo sura ya 4 mstari wa 9. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 9. Hapa tunaangalia ile habari ya Habili na Kaini. Bwana Yesu asifiwe. Ambao walikuwa ni ndugu na wakatoa sadaka mbele za Mungu. Lakini Habili sadaka yake ikakubaliwa na Kaini ya kwake ikakataliwa. Na Kaini akapata hasira. Kwa nini Mungu aikatae sadaka yake? Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kwamba kwenye huo mstari wa 9, kabla ya huo mstari wa 9, Kaini kwa sababu ya ile hasira alimuua ndugu yake. Na baada ya hapo Mungu akamuuliza Kaini kwenye mstari wa 9. Biblia inasema, Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui mimi. Sijui, je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Bwana Yesu asifiwe. Kaini alijibu kwa ukaidi kwa sababu alikuwa na hasira. Kiuhalisia yeye alikuwa akimuuliza Mungu kwamba je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Lakini Mungu alimuweka yeye kuwa mlinzi wa ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Na ndio maana kabla hata ya yeye kuua, Mungu alimtokea akamuonya. Akamwambia, una hasira ndio, lakini chunga namna utakavyoenenda, kwa sababu shetani anakunyemelea. Lakini kwa sababu Kaini alipuuzia, akajikuta kwenye matatizo, akamuua ndugu yake. Na sasa Mungu anamuuliza, ndugu yako yuko wapi? Mungu anapokuweka kwenye nafasi anakupa na jukumu. Kaini aliwekwa kwenye nafasi ya kuwa kiongozi, kuwa kaka. Na unapokuwa mkubwa ni wajibu wako kuangalia wadogo zako. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tumelelewa kwenye familia za Kiafrika na tunatambua kwamba tunapokuwa tunakuwa, wewe uliyezaliwa wa kwanza akizaliwa mdogo wako, kuna baadhi ya haki utaanza kuzikosa. Kwa nini? Unaambiwa mwachie mdogo wako, hata kama ni cha kwako, kwa sababu yule mdogo amelia, mwachie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu uko sasa kwenye nafasi, umepewa sasa jukumu la kumwangalia huyo aliye mdogo. Ndio nafasi aliyokuwepo Kaini, na ndio nafasi ambayo sisi kama kanisa tunayo leo. Sisi tumepokea neema ya wokovu sio kwa ajili yetu tu, lakini ni kwa ajili ya kuonyesha upendo wa Kristo kwa wengine. Mungu ametuamini sisi kwa ajili ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mchana wa leo hili ni swali kwetu. Yuko wapi ndugu yetu? Yuko wapi yule muamini mwenzako mliokuwa mnaongozana, mnakuja wote kanisani, mnaomba pamoja, mnaenda kushuhudia pamoja? Bado yuko kwenye nafasi? Bado anasimama katika jukumu ambalo Mungu amempa? Ni wajibu wetu sio tu kujiangalia sisi binafsi na namna tunavyoenenda, lakini pia kuangalia wanaotuzunguka. Sisi hatupaswi kuwa kikwazo cha kuwafanya wengine wasimjue Kristo, ama kuwa kikwazo cha kuwafanya wengine wasisimame katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu ametuamini sisi kwa ajili ya kuangalia ndugu zetu waliokoka, wasiokoka. Katika maeneo tunafanya kazi, kuna watu wanatuzunguka. Kwenye maeneo tunayoishi wanatushuhudiaje? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ni namna nyingine utajua kama umesimama kwenye nafasi. Je, wanaokuzunguka wanashuhudia nini kuhusu wewe, kuhusu maisha yako? Yanawavuta wao kumtaka Mungu unayemtumikia, ama yanawafanya waseme mbona huyu tu ni kama mwenzetu? Ushuhuda gani tunaujenga kwenye maisha ya wengine? Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Tunaposoma Mathayo sura ya 25, tufungue Mathayo sura ya 25, tutasoma mstari wa 42 mpaka 43. Mathayo 25, 42 mpaka 43. Biblia inasema, kwa maana nalikuwa na njaa msinipe chakula, nalikuwa na kiu msininyweshe, nalikuwa mgeni msinikaribishe, nalikuwa uchi msinivike, nalikuwa mgonjwa na kifungoni msije kunitazama. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ambayo Yesu alikuwa akiwaambia, alikuwa akitoa mfano kwamba kuna watu siku ile ya mwisho watakuja na kusema kwamba ni wangu, lakini nitasema siwajui, kwamba nilikuwa na njaa hamkunilisha, Nilikuwa uchi hamkunivisha. Sasa hawa watu watajiuliza, Bwana, ni lini umekuja tukakunyima chakula ama mavazi? Lakini Yesu hakumaanisha kwamba Mungu atashuka kutoka mbinguni aje agonge kwako akwambie nina njaa nipe chakula. Hapana. Mungu atatumia hawa waliokuzunguka. Je, ni namna gani unaishi nao? Ni namna gani unahusiana nao? Unawasaidia wanapokuwa na uhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Vile tunavyotenda kwa wengine ndivyo tunamtendea Mungu. Unaweza ukaona tu kwamba umemsaidia tu mtu ambaye ni wa mtaani. Pale unapomsaidia mtoto wa mtaani, unaweza ukachukulia tu kwamba ni mtoto tu wa mtaani. Lakini pale umefanya kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Sasa kulingana na Warumi sura ya 14 mstari wa 13, Warumi 14 mstari wa 13, Biblia inasema, basi tusizidi kuhukumiana, bali afadhali toeni hukumu hii, mtu asitie kitu cha kumkwaza ndugu au cha kumwangusha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukisoma hii Warumi inatupa kuelewa kwamba tunawajibika na namna tunavyotenda. Yaani matendo yetu yanaathiri maisha ya watu wengine. Na matendo yetu yanapoathiri maisha ya watu wengine, sisi binafsi tunawajibika. Kwa tunapotenda mema na maisha ya watu wengine yakaguswa kwa namna ya kuwafanya wamjue Mungu, ile inakuwa ni thawabu kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa tunapokuwa kwazo kwamba vile tunaenenda, namna tunafanya, namna tunahusiana na wengine inakuwa ni kikwazo cha wengine kumjua Yesu, tunawajibika pia, kwa sababu sisi ndio tumekuwa kikwazo. Yesu alitoa mfano wa mchungaji wa kondoo ambaye aliacha kondoo 99 akaenda kumtafuta mmoja aliyepotea. Sasa sisi ambao ni waamini tuko hapa kanisani, je, tunasimama kwenye nafasi gani kuhakikisha kwamba tunakuwa sehemu ya kuwavuta waliopotea kurudi kwa Kristo? Ama ndo tunakuwa sehemu ya kuwafanya hata hao ambao walipotea wakarudi wanachechemea, wanaona bora nibaki tu kule nje. Kwa sababu tunawahukumu, tunawaona ni wenye dhambi, tunaona hawafai. Lakini Biblia inatuasa tuwe watu wenye kuonyesha upendo kama Kristo alivyotupenda sisi, ndivyo nasi tunapaswa kuwapenda wengine. Haleluya. Haleluya. Mungu atusaidie tusimame kwenye nafasi ya kuwafanya wengine wamjue Kristo, ya kuwafanya wengine waendelee kutembea na Kristo, ya kuwafanya wengine wasimame katika imani zao, hata kama walikuwa wanasuasua, kwa sababu yako huyu mtu asimame. Bwana asifiwe. Sasa kuna mambo matatu kwa haraka ambayo tunapaswa kuyazingatia kuhusiana na kusimama kwenye nafasi. Na jambo la kwanza ni kwamba tunaposimama katika nafasi, kusimama kwetu kwenye nafasi kunatuhitaji sisi kujua wito na mahali Mungu alipotuita. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kujua wito ambao Mungu ameweka ndani yetu na mahali alipotuita. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweza ukawa umeitwa kuwa mwimbaji, unahudumu hapa madhabahuni, lakini kuna mwingine inawezekana ameitwa kuwa shemasi, Wewe kwa sababu uko madhabahuni usijione kwamba ni bora zaidi ya yule ambaye ameitwa kufanya kazi tofauti na wewe. Kama wewe ni mhubiri, unasimama kanisani, wewe ni mchungaji, usijione ni bora zaidi ya yule anaenda mtaani kufanya uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu Mungu amemuweka kwenye nafasi kwa kusudi. Haleluya. Na wote ni kwa ajili, kila mmoja kwenye nafasi yake kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, kwa ajili ya kujengana. Haleluya. Petro wa pili sura ya 1 mstari wa 10. Biblia inasema, kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutenda kwetu kukiwa imara hatutajikwaa. Pale utakapokuwa imara kusimama katika nafasi yako na kulisimamia jukumu Mungu alilokupa, hautajikwaa kwa ajili ya kukwazwa na mwingine. Hautajikwaa kwa sababu fulani anafanya bora zaidi kwenye nafasi yake. Hautatamani kusimama kwenye nafasi ya mtu mwingine, kwa sababu utakuwa na uhakika na ile nafasi Mungu aliyokuweka na utafanya hapo kwa ubora. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pale ambapo hatutambui wito na nafasi Mungu aliyotupa, ndipo sasa kunatokea kukwazana. Kwa sababu huyu aliyewekwa kuongozwa akitaka aongoze, lazima kutatokea sintofahamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaona katika habari ya Musa, walifika mahali Haruni na dada yake wakasema, huyo Mungu anayezungumza na wewe mbona aongee na sisi? Pale walisahau wito na mahali Mungu alipowaweka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie kujua wito wetu, lakini pia tusimame katika nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Na utakapoitambua nafasi yako utatenda kwa ujasiri. Utakuwa na uwezo wa kupinga chochote ambacho adui anataka kupandikiza kinyume na kusudi la Mungu, kwa sababu utakuwa na uhakika na lile kusudi Mungu ameweka ndani yako. Haleluya. Jambo la pili, nafasi yetu mbele za Mungu inahakikishwa katika Kristo Yesu. Kristo ndiyo uhakikisho wa nafasi yetu kwa Mungu. Kupitia Yesu tulinunuliwa. Kupitia Yesu tumefanywa wana. Tuna uhakika kwamba sisi ni wana wa Mungu kwa ile gharama ambayo Kristo alilipa pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso sura ya 5 mstari wa 8. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 8. Biblia inasema, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru. Tuna uwezo wa kuenenda kama watoto wa nuru kwa sababu sisi tumetokana na nuru. Bwana Yesu asifiwe. Giza sio sehemu yetu tena. Na tunapotembea katika nuru kama watoto wa nuru, tumeibeba ile nuru. Bwana Yesu asifiwe. Na ile nuru sio kwa ajili yetu, lakini ni kwa ajili pia ya kuwaangazia wengine, watu wanaotuzunguka, kwenye maeneo tunayoishi, popote tunapoenda. Ile nuru inaleta tumaini kwa watu wengine. Haitusaidii tu sisi kuenenda katika njia tunayopaswa kuenenda, lakini inawasaidia wengine kuiona njia.
Bwana Yesu asifiwe. Leo uone umuhimu wa wewe kusimama kwenye nafasi. Haleluya. Haleluya. Na jambo la mwisho ni kwamba kusimama katika nafasi yetu ni hatua ya imani kuonyesha namna tunamwamini Mungu. Tunaposimama kwenye nafasi, tunamtangazia adui kwamba sisi tuna imani na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 17, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 17, maandiko anasema, hamtahitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu walikuwa wakienda kupigana vita, lakini katika kutoka kwao neno la Bwana likawajia kwamba hamtahitaji kupigana vita. Mnachohitaji tu kufanya ni kusimama na kuona wokovu wa Bwana. Wasimame wapi? Kwenye nafasi zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa walipaswa kuinuka kutoka walipokuwa, waende wakajipange na kusimama kwenye nafasi zao, halafu Mungu awapatie ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inawezekana wewe leo unapigana vita lakini haupo kwenye nafasi yako. Hiyo inakuwa ngumu kwa Mungu kukupatia wewe ushindi, kwa sababu anapokutafuta kwenye nafasi aliyokukusudia, aliyokuweka, haupo. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana nafasi yako ilikuwa ni kusimama katika huduma kwenye nyumba ya Mungu, lakini Mungu akikuangalia uko bize na shughuli za kutafuta pesa huko na ukasahau nafasi yako kanisani. Mungu anapokutafuta akubariki, atakutafutia kanisani. Na akikukosa kwenye nafasi, ina maana unakuwa umepishana na ile baraka. Mpaka sasa upate msaada wa Mungu kukusaidia urejee kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vita hatutapigana kwa sababu tu tumesimama kwenye nafasi zetu, kwa sababu tu tumeshikilia imani. Haleluya. Mungu atupe neema leo kuona ni wapi tumeenda mbali na yeye, ni wapi tumetoka nje ya uwepo wake, ni wapi hatujasimama kwenye kusudi, na atupe neema ya kurejea kwenye nafasi, ili tutakaposimama basi Mungu akutane na sisi, Mungu atupe ushindi. Haleluya. Haleluya. Amen. Tusimame.